Al.
Kubwa ya shughuli hizi ni kuiamsha jamii ya Kiislamu, kuweza Waislamu kufahamu tarehe zao na Waislamu kuweza kufahamu mambo yao, na kwa sababu kuna umuhimu mkubwa kwa sababu ya Uislamu ndio sisi leo tumefika hapa. Kwa hivyo mambo mengi ya Kiislamu unaweza kuona yanaanza kupotea potea, kama Mtume alivyosema, bada alislamu ghariba wa sayaudu ghariban kama bada. Uislamu umeanza mgeni na unaondoka kuwa mgeni, kwamba watu mambo mengi hawajui. Lakini kwa sababu ya shughuli hizi zitaweza kuiamsha jamii, pia watu kuweza kuulizana kuna nini leo nje, mbona kuna matembezi, kuna jambo gani? Angalau zile fikra zikaweza kuingia katika akili za watu kwamba kuna mwaka mpya wa Kiislamu, angalau hili litaweza kuiamsha jamii na historia yetu ya Zanzibar tulikotoka, tutaweza kurudi kwamba Zanzibar ikifahamika kwamba ni sehemu kubwa na kitovu kikubwa cha dini ya Kiislamu, wananchi wataweza kuweza kukumbuka na kuweza kupata kujua wapi tulipotoka na wapi tulipo na wapi tunapo.
Ni kwa maslahi ya jamii, lakini tukaambiwa kwamba inafaa na tunachotakiwa sisi tudai risiti. Ikiwa hatukudai risiti, tunachangia katika ubadhirifu wa ile sehemu kwenda serikalini, na lazima inakuwa kushaitoa wewe. Sasa tuidai ili kuweza kufika hapo.
Kama walimu, kama maimamu, tunao mchango mkubwa katika hili, na ndio maana pale mwanzo nikasema kwamba nimekuwa kwa miaka karibu 12 nikisimama kwenye hadhara tofauti, lakini hadhara leo imekuwa ni tofauti kwa sababu nimesimama mbele ya walezi, walimu, nyinyi ndo walezi. Nimesimama mbele ya walimu, lakini pia nimesimama mbele ya viongozi. Kwa hivyo natumai katika kupitia hadhara hii tutaelimika sisi, lakini tukawaelimishe vijana wetu na wengine katika jamii huko juu ya haki ya risiti.